Naam, ubora wa michezo unapatikana ndani ya Uhondo Michezoni hapa hapa Uhondo TV. Tunakutana kwa wakati mwingine tena kuweza kuyajadili yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Mimi ni top score, right footer zangu nambari 7 mgongoni niite Emmanuel Charles, lakini nitashirikiana kwa uzuri na mwanamichezo mwenzangu Omari Hassani mzee wa Dimbani kwa ajili ya kupitisha kwenye yale ya kimichezo ambayo yamejiri siku ya leo. Kuanzia nyumbani Tanzania na kwingineko ulimwenguni. Tukianza na hapa nyumbani Tanzania moja kwa moja bila kupoteza wakati, tukatazama yale ambayo yamejiri katika ukanda wa kimichezo hapa nyumbani Tanzania, na tuanze moja kwa moja na kutolewa kwa ratiba ya ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara
Ligi yetu inaanza rasmi tarehe 6 mwezi wa 9 2020, likitanguliwa na tukio kubwa ambalo litafanyika pale Sheikh Amri Abeid, ambao kwetu sisi tunachukulia kama ndio mchezo wa ufunguzi wa ligi yetu rasmi, ambao utakuwa ni mchezo baina ya Namungo na Simba utakaochezwa siku ya tarehe 29. Kwa hiyo wiki inayofuata ndio ligi yetu rasmi inaweza kuanza siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 2020. Tunakwenda kufungua msimu mpya tukiwa na timu 18 ya timu 18 kama ambavyo kamati ya utendaji iliweza kupitisha. Tupo katika mchakato wa kubaki timu 16. Kwa naamini hata msimu huu wa 2020 2021 kuna timu 4 tena zitashuka za ligi kuu ili mpango uweze kutimia wa kubaki na timu 16. Kwa hiyo msimu wa 2020 2021 Vodacom Premier League tutakuwa na timu 18. Kwa hiyo timu 18 tutakuwa na michezo 306. Unaweza ukaona kwamba tumetoka kwenye michezo 380 sasa tunakwenda kwenye michezo 306. Kwa hiyo tutakuwa na raundi 34 kwa maana timu zote, kwa maana ya michezo yao ya nyumbani na ugenini, kila timu itaweza kucheza michezo 34. Kama nilivyosema, ligi yetu inaanza tarehe 6 mwezi wa 9 2020 na tunategemea kuisha tarehe 15 mwezi wa 5 2021. Lakini kama kanuni zinavyoonyesha kwamba tutakuwa na ile michezo ya playoff kwa timu za ligi kuu na timu za daraja la kwanza, ambazo playoff za kwanza zitachezwa tarehe 19 mwezi wa 5 2021, siku 4 tu baada ya ligi yetu kumalizika. Lakini mechi za marudiano za playoff zitachezwa tarehe 23 mwezi wa 5 2021. Mazingatio ya ratiba yetu, tumezingatia tarehe za FIFA na CAF. Sisi sote ni mashuhuda mpaka hivi tunavyozungumza, hizo ratiba zao kwa maana za wakubwa wetu hawa, kwa maana ya FIFA na CAF hazijatoka, lakini kwa maana ya uzoefu, kwa maana ya utaratibu ambao CAF na FIFA wamekuwa nao tumeashumu. Kwa tukitoa hii barua mnaweza mkaona kwamba tumekisia kwenye zile tarehe za kawaida za mashindano ya FIFA na CAF uwaga yanaanza, basi na sisi tumeashumu kwamba yataanza tarehe hizo. Kwa hiyo tumetake into consideration hizo tarehe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna tarehe ambazo ligi yetu itasimama kwa ajili ya kupisha hayo matukio. Pale ambapo FIFA na CAF watakapotoa tarehe zao halisi za mashindano yao, basi tutaweza kuadapti kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kutakuwa na hizo changamoto za mabadiliko kidogo ya ratiba.
msimu wa 2020 2021. Na katika raundi ya kwanza imeweza kuwekwa wazi na kuna baadhi ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa. Kwa mfano ukiangalia Azam watakwenda kucheza na Polisi Tanzania, Azam wa Tanzania nyumbani, lakini Yanga wa Tanzania nyumbani pia kwenye dimba la Mkapa wakicheza na Tanzania Prisons. Wakati huo Simba wa Tanzania ugenini wakicheza na waliopanda ligi kuu ambao ni wapya, na itakuwa mechi yao ya kwanza na wanakutana na timu kubwa ambao ni Ihefu.
Uwiano wa mechi za nyumbani na ugenini, tumejifunza kutoka kule tulipotoka. Nyinyi nyote ni mashuhuda. Kuna kipindi timu zilikuwa zinacheza mechi 10 mpaka 11 nyumbani, wakati timu nyingine zinasafiri kutoka kituo kimoja kwenda kingine. Kwa hiyo tumeweza kulifanyia kazi hili na kuja na uwiano ambao kila timu itapata haki inayostahili kwa maana ya kucheza nyumbani na ugenini. Kila timu itacheza michezo nyumbani 17 na kila timu itacheza michezo ya away 17. Kwa hiyo katika kutengeneza ratiba yetu tumezingatia kwamba at least kuwe na uwiano usiopishana. Haziwezi timu zote zikawa na michezo ya nyumbani sawa na ya ugenini sawa, lakini at least ile tofauti isiwe kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona uwiano wa mechi za nyumbani na ugenini kwa kila timu ni kati ya mechi 8, 9 mpaka 10. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenye mechi chache atakuwa na mechi 8 na mwenye mechi nyingi atakuwa na mechi 10, kwamba Unaweza ukaanza nyumbani mechi 10 ukaenda kumalizia away mechi 7, na kama utaanza nyumbani mechi 8 basi utamalizia away mechi 9, na kama ikitokea kwamba umeanza nyumbani mechi 7 maana yake away utaenda kumalizia mechi. Kwa tumejitahidi ili kuweka uwiano sawa, na unapokuwa na uwiano sawa wa mechi za nyumbani na ugenini ndio ile hali halisi ya ushindani unaweza ukaipata. Lakini unaweza ukaona pia tumeboresha kanuni zetu. Tuna kanuni za ligi ambazo zinaendana moja kwa moja na ushiriki, zinaendana moja kwa moja na ratiba zetu. Kuna some maboresho pia kwenye kanuni ambayo nafikiri baada ya kikao hichi pia tutashare, baada ya kamati ya utendaji kuzipitisha, basi tutaweza kushare na waandishi wa habari na wadau wengine na Watanzania kwa ujumla kuona ni kanuni zipi ambazo zimeweza kuboreshwa, lakini lengo kubwa likiwa ni kuwa na kanuni rafiki, na unapokuwa na kanuni rafiki maana yake hata vile vikao vya maamuzi, kwa maana vile vikao vya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kikao cha masaa 72, pia maamuzi yake yanakuwa ni rafiki. Kwa hiyo hayo nayo yamezingatiwa. Lakini la mwisho katika highlights nitakuwa la mwisho sio kwa umuhimu, tutajaribu kuona pia big match ya Yanga na Simba, mechi ya kwanza ni lini, lakini mechi ya pili itakuwa lini. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, niseme sasa kwamba ratiba yetu tunaitangaza rasmi kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 2020 kutakuwa na michezo 6. Alafu siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu tutamalizia na michezo mitatu ambayo itakuwa inakamilisha raundi ya kwanza ya michezo yetu ya awali. Kwa hiyo tarehe 6 mchezo namba 1 utakuwa baina ya Namungo na Coastal Union. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Tarehe hiyo hiyo utakuwa na mchezo wa Biashara na Gwambina. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Karume. Lakini tarehe hiyo hiyo kutakuwa na mechi ya Ihefu na Simba. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Sokoine. Na sababu ya mchezo huu kuchezwa katika uwanja wa Sokoine, wenzetu wa Ihefu walituandikia barua kwamba mara baada ya kujihakikishia nafasi ya kucheza ligi kuu ya Vodacom, wameweza kwenda kwenye ukarabati mkubwa wa uwanja wao ili katika siku za mbele mechi zao zote za nyumbani waweze kuzitumia katika uwanja wao. Kwa hiyo sisi bila kipingamizi, kwa sababu ndio mpango wetu wa kuelekea kuwa na viwanja bora, tumewaruhusu. Kwa hiyo unaweza ukaona mechi zao za awali, kwa sababu waliomba mwezi mmoja, mechi zao za awali watakuwa wanacheza katika uwanja wa Sokoine kabla ya kurudi katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na mechi ya Mtibwa Sugar na Ruvu Shooting katika uwanja wa CM Gairo Morogoro. Lakini siku hiyo hiyo tarehe 6 mechi ya mwisho itakuwa ni Yanga na Tanzania Prison.
Ya, ratiba imetolewa. Mchezo wa kwanza kama jinsi ambavyo bodi ya ligi walitangaza hapo awali kwamba itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 9 baada ya mechi ya ufunguzi, kwa maana ya Simba dhidi ya Namungo itakuwa tarehe 29 na ligi itakwenda kuisha mwezi wa 5, na kwa mujibu wa ratiba ndio ambavyo inavyoonyesha itakuwa ni tarehe 12 kama ratiba zitaenda jinsi ambavyo wamepanga. Tufahamu kwamba huwa changamoto za ratiba yetu kubadilika mara kadhaa kwenye misimu mingi ambayo imepita, huwa inatokea hivyo, na kama hizo changamoto zitajitokeza kwa maana ya kubadilisha ratiba, basi itabidi tuendelee kuishi nazo ili tuweze tu kikubwa ubora wa ligi uweze kupatikana. Moja kwa moja tunatazama bingwa mtetezi anaenda kuanza na timu kutoka ligi daraja la kwanza, kwa maana Ihefu ambaye hakuwa kiongozi katika kundi lolote, alipitia kwa njia ya playoff, aliweza kufanikiwa kuwatoa mbao. Ihefu watakuwa na mchezo mgumu sana kwa sababu Simba watakuwa wanahitaji kutengeneza mazingira ya kuanza vizuri mapema, na uzuri kidogo labda kwa Ihefu kwa Simba watakuwa wako ugenini, lakini changamoto kubwa kwa Ihefu ni kwa maana ya kucheza mechi na bingwa. Huo ni mtihani wa kwanza, lakini vile vile bingwa ambaye anaongeza ubora kila siku, kwa sababu unaweza ukaangalia namna ambavyo Simba wanazidi kujitengeneza, unaona kabisa kwamba wanapiga hatua kila siku inayoitwa leo. Tukija kwa upande wa Yanga, so far nao wanataka kutengeneza mazingira mapema. Unaona ratiba yao nayo inaonyesha wataanzia nyumbani, na ukiangalia mechi nyingi ambazo Yanga wamefanikiwa kuonyesha ubora wao ni mechi ambazo wanakuwa wako nyumbani. Kwa hiyo kuna kitu watahitaji kukionyesha. Namungo ambaye kamaliza nafasi ya 4 miongoni mwa waliofanya vizuri msimu uliopita, unamuona naye anacheza dhidi ya Coastal Union. Licha ya Coastal Union kidogo kupata maboresho ambayo yanahitajika kufanyika, kwa sababu kuna watu wengi wameondoka, kina Mamunyeto ambao walisimama imara, kina Ibrahimu Ame wameondoka katika timu, kina Ayub Lianga wameondoka. Kwa hiyo Inahitajika maboresho zaidi kwa sababu wote walikuwa na wachezaji sehemu ya kikosi chao cha kwanza, na wanaangalia Coastal Union alimsumbua sana Namungo msimu uliopita.
Mm. Mm.
Alimfunga mechi ya kwanza na mechi ya pili wakatoka sare ya mabao 2-2. Kwa upande wa Azam wamefanya usajili ambazo zinatija kulingana na mahitaji.
Na sajili bado zinaendelea pia.
Ya, na wamemuongeza mshambuliaji kutoka Zambia anaitwa Dude.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona wanajiboresha zaidi katika eneo la kushambulia, kwa sababu ndio eneo ambalo limewanyima vitu vingi kwa msimu ambao uliopita. Ni wao Yanga, unaweza kuona timu ambazo zili struggle, sasa zilipata tabu sana katika kutengeneza safu bora za ushambuliaji, na safu ya ushambuliaji ndio ambayo inaweza ikakuhakikishia kupata mabao, lakini safu bora ya ulinzi inakuhakikishia kupata ushindi.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na uwiano mzuri katika maeneo yote mawili, una nafasi ya kutengeneza timu ambayo itakuwa na ubora. Kwa hiyo kwa hizo timu ambazo tumezigusia, nafikiri tunaenda kushuhudia ligi bora kwa msimu unaokuja, kwa sababu kila siku ligi inazidi kuwa nzuri, na tukizingatia msimu unaokuja mechi zitakuwa chache kulingana na timu kupunguzwa, kwa hiyo tutakuwa tuna timu 18.
Mm. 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 Sawa, tumegusia kwa undani na tumeweza kugusia katika swala zima la ratiba ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Safari hii tunaweza kusema kwamba tumewini, shirikisho limewini.
Ya, shirikisho limejitahidi sana na tunaona maboresho.
Mm.
Huenda uwepo wa Almas Kasongo ambaye ndo kwenye bodi ya ligi kule, yeye ndo katibu mkuu, kuna vitu ameenda kuongeza, na alizungumza taratibu nyingi licha ya mambo ya ratiba, lakini aligusia mpaka swala zima la pitch ndani ya uwanja.
Mm.
Shirikisho tayari lishaongea na wamiliki wa viwanja ambavyo vinatumika kwenye ligi. Kwa asilimia kubwa viwanja vingi vinavyotumika ni vya chama tawala kwa maana CCM. Kwa hiyo wameongea nao kwa maana wapewe uhalali wa kumiliki pitch ili waweze kuziboresha, ili waone kwa namna gani timu zitakuwa zinacheza kwa ubora mkubwa wanapokuwa ndani ya uwanja.
Mm.
Kuwa na rundo la mechi nyingi ambalo linapelekea ubora wa footwork kwa maana ya mpira unaochezwa ndani ya uwanja kutokuwa na kiwango kikubwa, kunakuwa na changamoto kubwa ambayo inajitokeza. Kwa kwanza kupunguza timu na kuboresha viwanja, kwa sababu ukiwa na timu nyingi itabidi utumie viwanja vingi.
Mm.
Ukiwa na timu chache utatumia viwanja vichache ambavyo kulingana na ubora wa viwanja ndio ambavyo utakufanya uone timu zinacheza soka la namna gani.
Mm.